About Meja Kunta nilifanya naye wimbo X18. X18 mimi nilirekodi, ulikuwa ni wimbo wangu toka 2019. Mimi na topiki zangu nimerekodi, mfano t-shirt yangu ni topiki yangu toka mwaka 2018 ninao kichwani. Nikaamua nikarekodi ule wimbo, nikamtafutaga kipindi cha kwanza Meja anakaa Tabata akanikwepa. Nikamtafuta kipindi anakaa Salasala, I think so. Nikamwambia brother, na idea yangu hivi na hivi, nina wimbo wangu kweli. Tukaenda studio nikarekodi ule wimbo wangu mwanzo mwisho. Katika kurekodi nikamtumia meneja wake wa Soiso, kwa sababu bosi wake Jimeka alisema fanyeni wimbo tutaenda kushoot South. Mimi nikampigia hadi mzee nikamwambia tajiri na wimbo na Meja, mzee akasema baridi, fanyeni naye kwa sababu kaka yako kafanya naye, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa nyimbo bila ruhusa ya mzee. Mzee akaruhusu. Lakini sasa meneja akasema yule wimbo hakuupenda.
Vesi mbaya ya nanili.
Tosi shahidi, nimewaforce sana, nimepiga kwa sababu Tosi anashinda sana kina Wasoiso, nimepiga sana nikamwambia Tosi mnaweka wimbo ni mbaya. Piga sana simu, akaniambia wimbo sijui nyinyi kutokana na talenti yenu wewe na Meja mnaweza mkafanya wimbo mkubwa zaidi ya huo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi sikubisha. Sasa imaanishi kwamba wewe wimbo umeukataa, wimbo wangu utakuwa ni mbaya. No. Mimi nikachukua ule wimbo wangu mbaya ambao management nyingine hakupenda, nikafanya wimbo mwingine, nikafanya mwingine mbili na Meja, management ikachagua wimbo mmoja. Kwa katika ule wimbo ambao ulichagua, mimi sikuutoa wala sikuutiza wala sikuchukua neno mpaka sasa hivi ule wimbo uko. Kwa mimi nikachukua zile nyimbo zangu ambazo zilikataliwa nikaamua kuziimba mwenyewe kwa sababu mashairi ni ya kwangu, biti la kwangu.
Hilo ni kosa hilo.
Kwa mimi sikuona kosa la mimi kusema kwamba kuchukua wimbo wangu kuuimba sehemu nyingine. Even if hata nilivyompigia Meja akaniambia mimi nimelalamika kosa, kwa nini hakunipa taarifa? Nikamwambia sikukupa taarifa kwa sababu ule wimbo tuliofanya mimi na wewe ambao ulishapitishwa upo. Kwa mimi sioni faida ya kutoa taarifa, angalia kwa ule wimbo hauko katika mahesabu yenu, na wimbo mimi kwa sababu ni hatimiliki yangu, mashairi ni ya kwangu, mimi nina haki ya kuimba wimbo wangu kokote na msanii yote ninayemtaka.
Jamani, mimi nashangaa hivi sijui ni nini ambacho kinasumbua kichwa hapa.
Yeah.
Maelezo ni mafupi yanaeleweka. Wimbo walifanya, management ikaukataa, mwenye wimbo akauchukua, akamtoa Meja Kunta akafanya watu wengine.
Chukua kaimba na mtu.
Huwezi kumpangia. Mimi mwenyewe nishafuta watu wengi sana kina Linux na nani, nishafuta kwa nyimbo zangu. Unaweka mtu mwingine mnafanya naye kazi. Sijui kama unanielewa.
Ai, sahi.
Ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hata uwasilishaji wake wa malalamiko alitakiwa aweke kama da mdogo wangu labda utakiwa unipe taarifa, lakini maelezo yake yalikaa kama vile umeiba wimbo.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa watu wengi wakachukua kama vile nimeibia nyimbo. By the way nilikaa kimya kwa sababu mimi na Meja tunaheshimiana sana. Mimi ngo Meja nawaheshimu sana, lakini tungesema twende neno tu neno mzee, mimi naongea.
Yeah.
Yaani mimi wimbo ni wangu, sema nimeibaje wakati mashairi yangu yote.
Jibu ni lipi? Uliiba hujaiba?
Utajibia kitu chake mwenyewe.
Na huo wimbo mwingine utautoa ambao umefanya?
Hatutoi.
Natatoa.
Hatutoi.
Natatoa.
Nasema hivi, hatutoi. Atulie. No. Kama anataka wimbo mwingine utoke, kama anataka wimbo mwingine utoke, afute hizo kauli za kumsingizia msanii na kila kitu. Hiyo ndo shukurani ya kusema sasa tuendelee na mahusiano. Unajua huyu anaaminiwa na umma.
Kweli, kweli.
Ukishatengeneza kama ni